Salamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho, tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha? Maswali. Bakari, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye safu yake ya ulinzi ameruhusu mabao mengi kulinganisha na yale ambayo amefunga. Mwalimu amezungumza hapa, lakini pia labda kwa upande wa wachezaji hili mmeliona, na kama mmeliona mnajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba mnaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC?
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na striker wetu tukizitumia basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Sasa
Yaani bila shaka tafsiri sahihi ya wao kuruhusu, wanapenda zaidi kushambulia ama kucheza vizuri. Unakwenda kukutana na Fountain ambaye pia anapenda kucheza mpira wa chini, lakini pia anapenda kuzunguka. Young Africans ukiacha mechi hizi mbili kwa mna tabia kidogo ya kuruhusu mabao japo mnashinda. Mmejiandaje kesho kukutana na mpinzani ambaye pia anafurahi ama anaenjoy kucheza mpira mbele ili msiruhusu mabao kwenye safu ya ulinzi?
Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na mpira chini na mpira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari, sawa, uliza sasa.
Bakari, mnakutana na timu ambayo ina idadi nzuri ya magoli, inafunga magoli mengi kwenye kila mechi na wastani kushinda goli, lakini ukija ukiangalia kwa hivi karibuni, licha kwamba inafunga, lakini pia imekuwa ikiruhusu magoli. Labda wakati mko mazoezini, ni nini ambacho mnajadili mnapokutana na wapinzani wa namna hii? Ni wazuri kwenye kufunga, lakini pia wamekuwa na mistake ya kuruhusu magoli mengi.
Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kusukuma magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na si ubora wetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tunaambia tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao ni wa raundi ya kufunga, raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama 3 tukiwa nyumbani, tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunawaambia tu karibuni, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Natakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Asante.